Karibu kusikiliza simulizi pendwa kabisa inayoendwa kwa jina la Nililala na Jini Bila Kutarajia, sehemu ya kwanza, na msimuliaji wako ni mimi Vestina Mrendari. Ilikuwa ni mida ya jioni kabisa, mida ambayo nilikuwa narejea kutoka kazini kwangu, kwani kutokana na kazi nyingi sana kunibana mchana kutwa, hivyo ikapelekea mpaka kuchelewa kurudi nyumbani kwa siku hiyo. Nilifika njiani na kuamua kuchukua usafiri ambao utanipeleka hadi nyumbani kwangu. Nilifika kituoni na kubahatika kupata gari ambao niliweza kupata siti na nikaketi kwenye siti ya gari hilo. Kwa majina naitwa Shaban Omari, ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam, naishi Magomeni. Maisha yangu sio makubwa sana wala sio mazuri sana, ila kiufupi ni yenye furaha na amani. Ni baba mwenye mke mmoja na mtoto mmoja ambaye kwa sasa mtoto wangu anaishi boarding. Mimi na mke wangu tunapendana sana, kwani toka tuishi pamoja hatukuwahi hata siku moja kugombana. Hilo linanipaga sana furaha pindi ninapomuona mke wangu kipenzi akiwa anafurahi. Nampenda sana. Nampenda sana mama Mena wangu. Bila kusahau safari ya kwenye gari ilizidi kuendelea. Nikiwa nakaribia kushuka kituoni kwangu, wakati nakaribia kwenye mlango, niliokota hela. Hela ni noti ya shilingi 1000. Niliiokota nikainama na kuchukua. Niliangaza kushoto na kulia labda niweze kumuona hata mtu aliyepita muda ule niweze kumpa, huenda atakuwa amedondosha, lakini sikubahatika kumuona. Niliamua kuiokota na kuiweka kwenye mfuko wangu wa suruali. Nilishika njia ya kurudi nyumbani ambapo ninaishi mimi na mke wangu. Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo tu, huwa napenda sana kwenda kwenye shughuli zangu mbalimbali na kurudi mida kama ya jioni. Pindi ninaporudi huwa napenda sana kumnunulia zawadi mke wangu. Namjali sana, hivyo nikaamua nipitie duka moja lililopo maeneo ya karibia na njia nyumbani kwangu. Nilifika dukani na kutaka muuza duka anipatie bidhaa ambayo itampendeza mke wangu, yani kama zawadi. Oya Mangi, nipatie pipi hapo, nilisema nilipofika dukani. Ajabu nilivyotizama katika mfuko wangu wa suruali ili niweze kutoa ile noti niliyoiokota, sikuiona kwa wakati huo. Nilipapasa mifuko yangu miwili lakini sikuweza kuiona. Nikaamua nifungue mkoba wangu au kwa maana nyingine ni wallet, na nikatoa noti nyingine na nikamkabidhi Mangi. Nilinunua bidhaa kisha nikatoka na kuelekea nyumbani kwangu. Nilifika nyumbani kwangu, mke wangu alifurahi sana kuniona. Aliniamaki, alinikumbatia kwa sababu alikuwa ananipenda sana. Na mimi sikupenda hata siku moja kumkwaza wala kumkosea mke wangu. Niliingia ndani nikaketi, nikapumzika, tukapiga stori mbili tatu mimi na mke wangu. Chakula cha usiku akakiandaa, tukakila pamoja huku tukifurahi. Ndipo nilipokumbuka kuhusiana na ile hela niliyoiokota. Da, hivi mke wangu, unajua leo nimekutana na maajabu? Nilimwambia mke wangu. Maajabu gani tena jamani baba Mena wangu? Nilivyokuwa kwenye gari, wakati nashuka niliokota noti ya shilingi 1000, lakini ajabu ninavyofika kwa Mangi sikuweza kuiona. Nilimwambia, ah jamani, itakuwa kuweka vizuri, itakuwa ilidondoka tena njiani. Alizungumza mama Mena wangu. Ah, labda, nilijibu, maana sikutaka kuiwekea sana maanani ile hela, maana yawezekana kuwa ilidondoka kutokana na giza lile totoro, labda sikuweza kuiona vizuri. Tuliacha stori hizo na tukaendelea kupanga stori za maisha yetu. Usiku ulizidi kuingia, tukaamua kwenda kulala. Usiku nilivyolala niliota ndoto mbaya sana. Niliota kama kuna mtu anagonga mlango, lakini ajabu kila nilivyokuwa nataka kunyanyuka kumfungulia yule mtu, mwili wangu ulikuwa mzito sana. Hivyo nilishindwa kufanya kile kitu. Nikaamua nibaki huku nikiwa sina cha kufanya kingine. Hatimaye usingizi ulinichukua na mimi nikaja kukurupuka asubuhi yake. Nikaamka kama ilivyokuwa kawaida ili kuweza kuwahi kwenye shughuli zangu za kila siku. Niliamka na kuweza kujiandaa, nikavaa nguo zangu alizoniandalia mama Mena wangu.
Nilimaliza kujiandaa kisha nikavaa suruali yangu. Wakati napapasa suruali yangu ya jana yake ili nichukue wallet yangu iliyokuwa kwenye mifuko, ajabu niliiona noti ya shilingi 1000, noti ambayo ilikuwa imekunjwa vile vile kama hapo mwanzo nilipoiokota. Moyo wangu ulinienda mbio sana. Ulinienda mbio maana sikujua nani aliiweka tena, wakati hela sikuiona. Tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi hii malizawa kabisa, simulizi ambayo itaweza kukusisimua na simulizi ambayo ilitokea miaka 5 iliyopita.